Kada Mungu burudani kwa Kisenge.
Na katika mazingira yote kamwe msitumike na mtu yoyote kuwalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya kihalifu, mtakuwa mmelisaliti taifa letu. Nimetumia gharama kubwa kuwaweka hapa kwa miezi mitatu kwa idadi yenu, kwa dhamira njema, lakini tunatambua tupo kwenye jamii ya dunia ya kidigitali, asitokee mtu akawarubuni mkaenda ndivyo sivyo. Hii sio sehemu ya kuja kuwatesa watoto, sio sehemu ya kuja kuwashurutisha watoto, ni sehemu ya kuja kujenga wazazi wa baadaye, vijana timamu kabisa, wakakamavu, kutoa mchango kwenye ngazi ya familia na kwenye ngazi ya kata na mitaa, lakini pia katika uchumi wa nchi yetu.
Hawa sasa wako tayari kuitumikia taifa letu kwenye kazi za ulinzi wa nchi yetu pindi watakapohitajika. Pia wamejifunza uzalendo utakaowafanya waipende kwa dhati nchi yetu, hivyo kuwa tayari kuilinda na kuitekeleza, kuitetea nchi yetu, hatimaye kukuza na kulinda umoja wa taifa.
Mkaendelee kikamilifu katika medani ya ulinzi wa taifa. Kazi mojawapo ambayo mmekuja kujifunza hapa ni kwa ajili ya taifa letu. Hivyo kokote mtakapokwenda, jaribuni mkawe walinzi wa taifa letu katika sehemu yoyote utakayofanyia kazi, katika sehemu yoyote utakayokuwepo, hata kule kijijini unaweza ukasaidia. Kwa hiyo naomba haya mliyojifunza mkayaishi na mkayafuate. Pia niwasihi mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vitakavyosababisha matatizo yenu ya mwili na kiakili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.